Kama watano au sita, sehemu ambao wanakuaga watu 200 hadi 300. Tulikuwa wachache sana kule juu. No, hawafiki 200, kama kwenye 70 100. Sasa tumekaa tuko wachache, ndio nikagundua sasa ule upepo unamaanisha nini. Sasa nikawa nasema kuliko nife natazama, bwana nife nimefumba macho. Kwa kweli nilifumba macho umbali mrefu sana, kwa sababu nikawa naona hali ni mbaya. Niko kule juu, kuna muda boti lilipiga mpaka maji yakanifikia pale juu nilipokuwa. Nikasema hii biashara hii, kwenye meli hamna hata mkanda nifunge seat belt. Yaani angalau niwe pale pale nisitoke. Lakini ashukuriwe Mungu tulifika salama. Ndio mnaniona hapa leo, maana tungezama ingekuwa hatari sana. Kwa wakiwa sasa katikati ya msukosuko huo, jambo la kawaida hapo ni nini? Ni hofu. Ile siku mimi niliogopa, niwahakikishie. Niliogopa, alafu nikagundua kumbe sina rafiki. Niliyekuwa naye pembeni yangu na yeye pia anaogopa na hana cha kunisaidia. Nilifumba macho nikawa nawaza na achaje familia yangu sasa. Ndio hiyo sasa. Usianze kuweka siri, kuna watoto. Unawaza sasa mke wangu anabakije duniani hapa. Mambo haya magumu nyie mjue. Hofu inaingia. Sio kama umewahi kukutana kwenye kipindi kwenye maisha yako ambacho unapata hofu mpaka unahisi pengine asubuhi haitafika nakuwa nimeondoka. Nyie hamjakutana na mazingira kama hayo? Inatokea yani kwenye maisha, kama we huna hofu kabisa tukakupime, unaonekana una shida. Pengine una hali ya uchizi. Unajua ukiwa mtu mzima huko timamu, hofu zinatokea. Yaani kuna wakati mambo hayaeleweki, kuna wakati unaumwa halafu huelewi hiki ninachoumwa ni cha kawaida au ishakuwa kansa hii. Yaani unaenda hospitali huku, na rafiki yangu mimi alikuwa anahisi ameathirika. Yaani ile kabla hajaenda kupima alipoteza kama kilo 20 hivi. Yaani aliisha kabisa. Anaenda kupima, daktari akamwambia mimi naweka 20,000, wewe hujaathirika. Una shida kichwani, sio kwenye damu. Na wewe weka 20,000 tukupima, kama hauna unachukua zote mbili. Na kweli mpaka leo jamaa yumo na hajaathirika, ila alipata hofu. Sasa wanafunzi wako peke yao katikati ya bahari, nini kinatokea? Hofu inaingia. Alafu sasa katikati ya hofu, wanapoona chombo kimesukwasukwa, upepo unawarudisha walikotoka. Na kumbuka hiyo ni mashua jamani, sio meli kwamba ni kitu kikubwa. Mashua, mimi binafsi nimepata mara moja boti fulani sio kubwa sana kwenda Mafia, unawaza mara kumi kumi, tunafika au tunaishia hapa? Na wanatushauri sasa, jamani, mabegi yenu yaweke kwenye mfuko wa lambo maana yataloa. Sasa hiyo maisha hayo ni magumu sana. Yaani unajua unakaa mle ndani, unachoomba Mungu uone nchi kavu mbele yako, kwa sababu hali ni mbaya. Sasa ukisoma sasa mstari wa 25 mpaka wa 27, naomba nisome haraka haraka. Wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomwona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa kuogopa. Lakini mara Yesu akasema nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana asifiwe. Sasa una hofu ya mawimbi, alafu ghafla katikati ya mawimbi unaona kuna mwamba anakuja juu ya maji. Yaani tuongee ukweli, ningekuwa mimi pengine ningekuwa wa kwanza kutangulia kwenye maji, tusije tukafa na tukaliwa na chunusi. Hizo imani tumekuwa tunazisikia sana. Wakapiga kelele wakiwa na hofu, lakini Yesu anafanya nini? Yesu anawaondoa hofu kwa kujitambulisha. Hiyo ni kusema kama unamfahamu Yesu, hata katikati ya hofu, unapokumbuka Yesu ni nani, hofu inaanza kufanya nini? Kupotea nguvu. Kama ufahamu wako kuhusu Yesu ni mdogo, changamoto unayo. Na hiyo ndio shida ya Wakristo wengi na viongozi wengi. Hofu tu itatukuta tu kwenye maisha, lakini unamfahamu unayemfuata? Unamfahamu kiasi gani? Na Yesu anatumia neno gumu sana, anawaambia msiogope, ni mimi. Neno anatumia pale ni ile ambayo alitumia pia kwa Musa kusema mimi niko ambaye niko. Kwa anajitambulisha kama Mungu. Na jambo la kushangaza sana ambalo nimelisoma jana wakati nasoma hizi notes, nilishangaa kumbe Maandiko yanaweka wazi, anayetembea juu ya mawimbi ni Mungu peke yake. Kwa Yesu kutembea juu ya bahari ni kitendo cha kuambia wanafunzi wake, mimi mnayenifuata ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Sasa ukiwa na huyo unaogopa nini akitaka kukuchonga sasa? Si utulie akuchonge? Jamani, wangapi wanaendaga saluni kunyoa nywele? Mimi sijaenda muda mrefu kidogo. Ukienda saluni huwa unaanza kutaka kujua, uniambie umesomea wapi kunyoa, una uwezo kiasi gani wa kunipatia, nikitoka nitakuwa nimekaa upande upande, sentabuti imekatika au nimenyoka. Mna maswali kama hayo? Kwa nini? Tunaamini anajua. Sana sana utamwambia tu upunguze zaidi za huku, alafu hapa uache imesimama simama hivi. Tumeelewana? Eh. Alafu unakaa pale tuli, yani na mwingine mpaka anasinzia. Sasa huyo ni kinyozi ambaye anaweza akakosea. Mimi nimewahi kukosewa, nikatoka pale, mtu akiniona nakuja mbele anahisi kama anaenda huko. Sasa tunaye anayetuchonga sisi ni Mungu wa miungu. Kwa nini tusitulie, tumwache atuchonge, tuwe anavyotaka yeye tuwe? Bwana asifiwe. Kwa Yesu anajitambulisha kwa wanafunzi wake na anawaambia msiogope, msiogope. Kama uko hapa una hofu kwenye uongozi wako, kuna mambo yanakusonga songa, hujiamini, taarifa ni moja tu, usiogope. Kwa nini? Anayesema usiogope ni Mungu wa miungu, na yeye ndiye ambaye anataka afanye kazi. Na unajua hii kazi sio yetu kimsingi, mnajua eh? Mnajua uongozi wa Kristo sio wa kwetu. Tunafanya kazi ya nani? Ya aliyetuita. Ukitaka kufanya kazi yako ndio shida zinapoanzia hapo, na ndio tunakofeli, tunapata pancha nyingi sana. Halafu baada ya Yesu kusema maneno hayo, sasa tunayemsoma Petro ndo anaibuka sasa na uthubutu wake. Anasema, Bwana, ikiwa ni wewe niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yaani wewe si ni wewe Yesu? Kama kweli ni wewe, niruhusu nije. Sasa tunapoongelea imani tunasema nini? Imani ni kufanya kile ambacho Mungu amesema na sio kwenye mawazo yako. Tunaelewana wapendwa? Imani usije ukasema mimi nina imani naenda sijui wapi nafanya 1 2 3. Kuna watu walifanya hivi wakaishia kufa kwa sababu ya ujinga tu. Sasa usifanye mambo kama mtu ambaye hana akili. Sisi leo tunafuata neno la Mungu linachosema. Petro alichofanya, aliomba mwaliko wa kufanya kitu cha kipekee. Hapo sasa ndio tunarudi kwenye utayari wa Petro. Kuna watu hawako tayari kufanya vitu vya kipekee kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hivi mnajua uwepo wetu sisi ni kuujenga ufalme wa Mungu na sio kazi nyingine. Sio ufalme wangu, sio jina langu, yani sio nitoke hapa kila mtu Joshua, Joshua, Joshua. Nikisimama mbele yenu nikitoka mseme Yesu, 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 Yesu. Maana ndo anaenda kwa kuinuliwa, sio mtu mwingine. Kwa ombi la Petro ni anaomba mwaliko wa kufanya jambo la kipekee, jambo la tofauti. Na hiyo sasa ndio kuonyesha Petro ameendelea kuchongeka. Lakini je, kichongeo au ile sanamu Mungu anayotaka imekamilika ya Petro? Ilikamilika? Si mnamjua Petro? Si mnamjua Petro? Ukiendelea kusoma Biblia unagundua Petro hakunyoka mapema, yaani mpaka Yesu anafufuka ndio Petro anabidi amaliziwe kazi iishie wakati Yesu amefufuka. Kwamba bwana wewe brother unanipenda kuliko hao? Sasa ndio, unajua kabisa pia. Kumbe sasa kidogo ninayemtaka sasa ashakuwa. Ndio akamwachia majukumu pale mwishoni. Sasa huko nimeenda tu kuwaonjesha, lakini Petro anaomba kufanya kitu cha kipekee, na hiyo inatuonyesha sisi ili tuweze kufanya kitu cha kipekee lazima tuwe tayari kukabili hofu zetu. Hofu zipo, unazikabilije? Mwaka 2007 nilichaguliwa kuwa kiongozi wa TAFES mkoa wa Morogoro, katika mambo ambayo sikuwahi kuona, sikuwahi kuwaza. Halafu wakanipa kazi ngumu zaidi. Baada ya kuwa kiongozi, wakasema ndani ya wiki 2 uongozi mpya muandae sherehe ya wanaomaliza. Alafu wanatuambia tunawakabidhi mfuko wa hazina wenye shilingi 0. Mfuko hauna hela, Alafu tuandae tukio wiki 2. Kama kuna kipindi nilipimwa hofu na imani, ndio kipindi hicho. Kwenye akili yangu niliona kabisa hii ngoma hii, hawa jamaa wanachotaka kifanyike hakiwezekani. Yaani kibinadamu ni kama kuvua samaki ambapo Petro aliambiwa avue, kiuvuvi haiwezekani. Kwa sababu wewe unawatafuta watu saa ngapi, uwaambie waje, utafute hela ya kuwalisha. Yaani mambo ni mengi mno, muda hautoshi. Alafu nikiwa katikati ya hofu hiyo nikasikia sauti ndani kwamba kumbe hauniamini. Nikasema, we, nisikuamini tena? Mimi nakuamini. Sema sasa wasiwasi uko wapi? Ilibidi nipambane na hofu, nikabiliane nayo. Nasema sasa hapa ni kama mimi kama Petro sasa. Umesema wewe ni Bwana, basi niruhusu nitembee juu ya maji. Turuhusu tufanye. Na tulibishana na viongozi wenzangu mpaka wakasema mimi nina matatizo. Walisema tuseme watu 60 wanakuja. Mimi nikamwambia 60 ni wachache, watakuja zaidi ya 60. Tuweke kama 80 hivi. Na walinibishia. Na siku ya tukio walifika watu 83. Wakaniuliza, wewe ulijuaje watakuja 83? Nikamwambia mimi sikujua, mimi najulia wapi? Sasa moja ya sifa ya kiongozi ni kuikabili nini? Hofu yake. Alafu jambo linalofuata, Yesu anamwambia nini Petro? Anamwambia njoo. Na Petro akatoka kwenye chombo akaanza kutembea juu ya maji akimwelekea nani? Yesu. Kwa Petro anaonyesha kwa mara nyingine tena utii. Sauti ya Yesu anamwambia njoo, katikati ya mawimbi, katikati ya upepo. Alafu Petro anashuka. Unajua kukanyaga maji sio mchezo. Kuna mambo mmoja juzi juzi na jamaa anasema Yesu alifanya maji kuwa lami. Hiyo sentence sio ya kweli, mnajua eh? Uligeuza bahari lami kwa kujiamini ukatembea. Bahari haikuwa lami, bahari ilikuwa bahari. Ila mwenye bahari yake alitembea juu ya bahari. Sawa wapendwa, usifundishe watu ukawaambia Mungu alibadilisha bahari ikawa barabara. Haikuwa barabara, ilikuwa bahari. Kama unaweza kubadilika, nenda wewe bahari, nenda hapo, si bahari iko sio mbali hapa Dar es Salaam, nenda katembee juu ya maji. Wako watu wanafanyaga hizo mambo, wanajikuta nao ni Mungu, anataka kuwaonyesha imani yangu. Sisi imani yetu ni ushahidi kwamba Yesu anaokoa. Hizo nyingine ni itokee nyongeza. Usitafute nyongeza, utapata shida sana. Na Mungu atusaidie sana hilo eneo. Kwa Petro anafanya, anatii na kufanya uthubutu mkubwa. Anaonyesha utayari wa kuthubutu kwa kushuka na kuingia au kutembea juu ya maji. Na hiyo ni kusema kuwa kiongozi kunahitaji hatua ya ujasiri ya imani. Msidhani ni rahisi mama kutoka alikokuwa kuja Ulongoni B. Kwa nini? Kwa nini? Kwa Umela sijui. Halafu katikati ya maeneo haya anunue kiwanja kama ni yeye walichanga, ajenge jengo. Hiyo ni hatua ya uthubutu, acheni mchezo. Kuna watu hapa wa miaka 10 unatishia tishia tu, mimi nina utumishi mkubwa. Fanya tuone. Mimi nao umejificha ndani. Uthubutu ni kutoka kwenye boti na kumwambia Yesu natembea juu ya maji. Haleluya. Na ni hatua ya ujasiri ya imani. Tatizo la Petro sasa inakuja mstari wa 30 na wa 31. Petro akati anashuka kwenye boti anamtazama nani? Yesu. Sawa eh? Sawa wapendwa? Anamtazama nani? Yesu. Alipotembea hatua kadhaa kwenye maji aliona nini? Maandiko yanasema akauona upepo. Imani zetu mara nyingi zinayumbishwa na mazingira nje badala ya kumtazama nani? Yesu. Alipoona upepo mkali, Petro akaingiwa na hofu, akaanza kuzama. Hapo ndio kilio kikaja, kilio kipya. Akasema, Bwana niokoe. Tukawa naimba wanaimba zamani, nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi.